Jina naitwa Aniset Vincent Marwa, ni General Manager wa Kifa Best Point Hotel. Ya ujio wa wasanii hapa kwetu Tarime imekuwa ni tukio zuri sana kwa sababu tumepata wasanii wengi kwa kipindi kimoja. Na ilikuwa kama bahati tu, mimi nilikuwa niko kwenye shughuli zangu za kawaida, nikapata message kupitia WhatsApp kwamba wanatarajia kufanya show Nyamongo. Kwa hiyo baada ya kusoma ile message nilijaribu kumtafuta mhusika. Nikaongea naye na akaomba kama kwa sababu alipendelea wasanii wote wakae hapa Tarime katika hoteli yetu. Na niliona vizuri kwa sababu hoteli ni nyingi, ni bahati ya pekee kama unapata wageni wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo baada ya kufanya maongezi alinitumia clip picha za wasanii na majina yao ambao watakuja kuperform, na wakawa wameniomba kwamba ingekuwa ni vizuri vile vile wakafanya show hapa Tarime mjini, kwa maana kwamba wanatarime wengi walikuwa wanawasiliana naye wakiomba show ifanyike Tarime. Na mimi sikuwa na tatizo kwa sababu ni moja ya supporter wakubwa kwa wasanii, na tumekuwa tunafanya show nyingi tu na wasanii na wakiwemo kina Kayumba na wengineo. Lakini ilichukua muda kidogo, tulikuwa bado hatujapata wasanii ambao tuweza kufanya nao show. Kwa hiyo tuliona ni vizuri sasa kama wamekuja wasanii wengi kwa kipindi kimoja, tukaona ni vizuri tuchukue nafasi hii tuweze kuwa support. Kwa kweli kwa upande wangu nimetoa support kubwa sana, kwa sababu niliona ni vizuri kwa sababu ya changamoto za corona, nikiendelea kutoa gharama kwa wachaji itakuwa sio kitu kizuri. Na sisi nia yetu ni kusupport wasanii ili waweze kuendelea na kuitangaza taifa kwa kupitia muziki. Tofauti iliyopo kwanza, wale walikuwa wanakuja msanii moja moja, na hili imekuja ni group. Kwa hiyo ukija kuangalia group kwa pamoja, ku accommodate kwa pamoja, vile vile ni matangazo kuitangaza hoteli yetu. Kwa hiyo nikaona ni vizuri tuweze kutumia hiyo opportunity. Hapo moja hapo naona kama hivyo tumetoa matangazo, tumetoa muziki kwa ajili ya PA ya ambapo gharama zake ni kubwa. Lakini nikasema kwa tukio hili inabidi tushare angalau cost. Kwa hiyo nikapunguka, ni sawa sawa na kutoa kwa kama kwa sponsor ili waweze kufanya show yao vizuri. Na kuwatangaza ni moja wapo, hiyo ni moja wapo. Na tumekuwa tunatumia, tumekuwa tuna clip ambazo zilikuwa zinatembea kwenye magroup, na ukiangalia hata kwenye WhatsApp yangu status utaona kuna tangazo ambalo limepita kwangu kwa sababu na group kubwa, nikaona vile vile nitumie network hiyo kuwatambulisha wasanii wanaokuja Tarime. Ya tofauti ambayo ipo, mojawapo ni kwamba tunategemea kuwa na wageni wengi sana leo kwa sababu mwitikio ni mkubwa. Ni tofauti na show zingine. Unapokuwa na vionjo tofauti vya wanamuziki tofauti, nayo ni nzuri zaidi kuliko kawa na kionjo cha aina moja tu. Kwa hiyo ile nayo inaenda inachosha. Lakini kama anashuka huyo anapanda mwingine, utaona washabiki, kila msanii ana washabiki wake. Kwa hiyo wataweza kuwafanya washabiki wakafurahia sana hiyo show kwa siku ya leo, na nafikiri itakuwa ni show ya kwanza kwa Tarime ambayo itakuwa ni nzuri. Nafikiri sio Tarime tu ambao watakao kuja. Kuna watu watatoka Nyamongo ambayo ni Tarime vijijini, kuna watu watatokea Sirari ambayo nayo iko chini ya Tarime, alafu kuna watu watatokea hata Musoma, Rorya watakuja. Mimi najua kwa sababu tumefanya matangazo muda mrefu kushirikiana na Radio Sachita, tulikuwa tunasaidiana sana na Mr. King Davi. Kwa hiyo tumejaribu kutangaza vizuri. Kwa hiyo na uhakika show itakuwa ni nzuri na watu watavutika kwa sana. Na toka asubuhi nimekuwa napokea simu nyingi tu ya kuhusiana na hiyo show. Kwa hiyo mwitikio utakuwa ni mkubwa sana. Actually nilikuwa sijawahi kuifahamu. Kwa hiyo hata ndio maana wakati napata hiyo booking kwa mara ya kwanza sikuchukua muda kwa sababu watu wanafanya kazi na vyombo vya habari mara nyingi. Lakini ilikuwa ni vizuri, ikawa ni kwangu ni faida vile vile kwa sababu natangaza brand kwa kupitia wasanii hao. Na licha vile vile na wao vile vile wana kama Serengeti TV inawanyanyua kwa kuwatangaza na kuwasaidia katika kukuza vipaji vyao. Yeah.
Na mtazamaji wa Serengeti TV, nadhani siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na Watanzania wote na watu ambao ni mashabiki wa burudani imewadia. Na kwa kuanza kwamba tuseme kwamba imewadia, tunaanza hapa na Tarime ambapo haikuwa katika mpangilio, lakini baada ya moja kati ya watangazaji wa redio ambao wanapatikana hapa waliweza kuhamasisha timu ya ID Money Brand na Serengeti mpaka wakaweza kuhakikisha kwamba show inafanyika hapa. Na hapa nipo katika hoteli ambayo ni maarufu sana, inaitwa Kifa Best Point ambayo inapatikana hapa Tarime, na ni hoteli moja kati ya hoteli ambayo inapokea watu wengi na mashuhuri. Nipo na King David kutokea Sachita FM hapa Tarime, na anatuambia mambo ambayo amejiandaa nayo na support ambayo ameitoa kwa Serengeti TV na ID Money Brand. Niaje mzee baba?
Bana, mimi namshukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Kizazi sana mzee.
Naona mwanangu uko katika harakati za kuandaa show na mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana katika maandalizi ya show mpaka sasa hivi. Hongera sana mwanangu.
Ya, asante, ufalme ni mwingi sana. Na mimi kikubwa zaidi pia ni wapongeze Serengeti TV kwa vitu ambavyo mnavifanya. Mimi nawafuatilia by the way sana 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 stori zenu. Kwa hiyo cha kwanza niwape big up. Na kuhusiana na show, mimi kiukweli show nilikuwa nimepokea call kutoka kwa CEO wa Idmand Brand, akaniambia kwamba tutakuwa na show pande fulani za Nyamongo and then pia watashuka pande fulani za Musoma. Baada ya Musoma pia ilikuwa surprise pia ifanyike pia Mugumu Serengeti. Na nilipokea na nilipoangalia ile listi nikasema da, listi kubwa sana, kwa sababu kinaangalia Mabantu kwa mkoa wa Mara wamekanyaga mara moja kipindi moja Serengeti, lakini pia na wasanii pia wengine ambao wamekuja hawajawahi kudondoka huko kabisa. Ni listi yote ambayo imekuja huko haijawahi kudondoka mkoa wa Mara, tukimaanisha hata hapa Tarime, lakini pia ni mkoa wa Mara kiujumla. Sasa mimi kama mimi tayari mimi watu wamesha ni breast jina kama King Da Baba Nani ambaye ni mfalme wa kuburudisha kwa mkanda ya Ziwa, lakini pia ni mwandaaji pia wa matamasha. Nakumbuka show ya mwisho tumefanya na Aneo Mitego. Nikafikiria kwamba unajua inabidi tunatembea na zile fursa. Aliponiambia, kwa sababu yeye alinifuata kama host hizo show zingine, umeelewa? Nikamwambia sawa, siwezi
Host yani kuwa kama MC au aje?
yani kuwa MC wa show, lakini pia kama inawezekana nikifika pale niwe MC wa show na kushauri mambo mengine, kwa sababu pia mimi huku ni mzoefu, unajua wenyewe wanatokea Dar na mimi kuna watu ambao najua nao jinsi ya kuweza kupenya na vitu kama hivyo. Nikamwambia sawa mkuu, sikatai, wewe ni mkuu. Nikasema basi poa, lakini nikakaa nikafikiria. Sasa issue ilikuja kwamba wasanii, unajua kwa hapa Tarime hoteli ni moja ambayo inafanya vizuri sana na ambayo ina hadhi yake ni Kifa Signature Club, ambapo ni Kifa Best Point hapa, ina hoteli pamoja na klabu. Walikuwa wasanii wakuja kulala kwa sababu wasanii waweze kuwalaza sehemu ambayo sio nzuri, ambayo ina security tunajua. Baadaye nikamwambia sasa inakuwaje wasanii walale Kifa, alafu hapo hapo Kifa kuna ukumbi, alafu sisi tuna nguvu, tuna watu wa kuweza kuhamasisha, hata kama muda umeenda watu tunaweza kuhamasisha watu wakafanyeje, wakaja kuangalia wale wasanii, kwa sababu ni wasanii ambao hawajawahi kufika. Bora ingekuwa hata ni msanii ambaye ameshawahi kufika, nikwambie aje alale, kwa sababu wasanii wengi wanapenda kuja huku. Huu ni mkoa ambao wasanii wengi wanapenda kuja kwa sababu matajiri wengi ni marafiki zao, lakini pia wanapenda kuja kuenjoy huku. Tumetoka kuwa na wasanii wengi hapa. Akasema ngoja nilifikirie. By the way, kweli muda si mrefu, ni mtu ambaye anauelewa Mungu amweke sana maishani mwake, ni mtu ambaye anauelewa, lakini pia ni mtu wa watu. Akaniambia poa, tuifanye bro. Tukaja hapa tukabuki vyumba, lakini pia tukaomba Kifa Best Point watusaidie ukumbi. Pia nao ni wape big shout out kwa wametupatia ukumbi kiroho safi, lakini pia na PA tumefanya vizuri. Kikubwa mimi ambacho nakisema, show inakuwa kubwa. Na nafikiri Serengeti TV hapa hapa majibu yatarudi kuangalia show jinsi itakavyokuwa. Sisi ndio ni wafalme wa huku. Sisi ndio tunajua tunafanya vipi show. Kwa hiyo story nzima itokee mpaka show kuweza kuandaliwa pande hizi hapa. Nguvu yangu, lakini pia Blaza pia ambaye ni Idman ni muelewa sana, ndio ilitokea mpaka leo hii tunakuwa na kina Kusah, lakini pia kina wasanii wote ambao nafikiri wanafahamika.
Naam, labda wewe ni mtangazaji wa redio ambayo ni kubwa sana hapa Tarime. Pengine umetoa support gani kwa wasikilizaji wenu na wakazi wa Tarime kuhusiana na show ambayo hii inafanyika leo hapa?
By the way, radio sio kubwa Tarime. Kwa mkoa wa Mara, ukizungumzia radio kubwa sana.
Nasema kwa maeneo ambayo show hii inafanyika, pia nadhani ni moja kati ya redio ambayo inasikika sana.
Ni radio kubwa kama nilivyokuwa nakwambia, na tukizungumzia kama mkoa wa Mara kwa sehemu ambayo inafika, Idman waliweza kunicheki kwa sababu ilikuwa ni host na kuitangaza show, kwa sababu sehemu zote ambazo show ilikuwa inapita Serengeti tunasikika, baadhi ya sehemu pia kubwa, lakini pia Musoma tunasikika, lakini pia Tarime na Nyamongo tunasikika. Kwa akasema fanya kitu, na kweli nikafanya, na watu wamepokea kiukweli sana. Wakaniambia tunatamani kuwaona, watu ambao walikuwa wanatamani kuwaona sana ni Mabantu, lakini pia and then pia mzee wa Singeli DVoice pia. Kwa hiyo pia na wasanii wengine kama ZEE Cute na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimehamasisha sana, pia watu wamepokea sana na mwitikio Na hata leo tulipokuwa kwenye PA mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Watu wanapokea, msanii anashuka, tafikiri ameshuka msanii kutoka nje ya nchi, na kati ni wasanii ambao tuko nao. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na radio imenisaidia. Na by the way walifanya promo kwenye moja ya kipindi ambacho ni kikubwa ambacho kinafanya vizuri, si mkoa Mara, nje na mkoa Mara, kwa sababu kimapa package kubwa, wasanii wakubwa, lakini pia na wasanii wadogo. Kwa hiyo watu wamepokea good sana.
Mategemeo ya show ambayo hii ni endelevu, kwa upande wako wewe unaionaje katika upande wa Idman Brand, kwa sababu hii show ni endelevu? Kwa upande wako wewe unaonaje mategemeo yako wewe? Pengine itakuwa ni bora, itaendelea kufanya vizuri, au pengine labda itakufa kutokana na mazingira ambayo tulipo sisi?
No, Idman anaenda kufanya mapinduzi mkoa wa Mara. Yaani nairudia, Idman Brand wanaenda kufanya mapinduzi mkoa wa Mara. Na nilimwambia pia kwamba show Tarime itajaza na utaona. Na naomba hata hii clip ijiunganishwe na show itakavyokuwa. Show Nyamongo itajaza sana. Lakini pia show Musoma itajaza. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunaishi kwa imani. Lakini pia show pia Serengeti kama hivyo, kama sababu ni birthday itaenda vizuri. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu hii itampa moyo sasa Idman kuja na show nyingine kama show ya kwanza Serengeti ilivyokuwa. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikamvunja, na itaendelea kumpa pia moyo, lakini pia jina kubwa, na Mwenyezi Mungu atambariki sana.
Cha mwisho cha kumwambia Idman Brand na Serengeti TV kuhusiana na show au pengine nje ya show kabisa katika utendaji kazi wao.
Okay, bana, mimi jana nimeposti before hujaniuliza. Jana nimeposti na Idman aliona pia, alirequest. Ninatamani kama ningekuwa na uwezo au mimi ndio ningekuwa labda nawasiliana na Mwenyezi Mungu aendelee kumweka Idman Brand. Ni mtu yeah.
Lakini niliona.
Ni mtu ambaye nimekutana naye, umeelewa? Nimealikwa show host nikakutana naye, lakini the way jinsi ambavyo tulikutana naye akaniambia una uwezo, lakini pia jinsi alivyo ni treat, na baadaye pia tukaendelea kuwasiliana, na pia nikaona vitu, unajua anafanya kitu ambacho nakipenda. Mimi burudani ninaipenda. Ukiniambia issue ya radio, ukiniambia issue ya burudani, ukiniambia kutangaza napenda, kwa sababu anachokisimamia mimi ndo nakikubali sana. Sasa mimi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kumweka hai, lakini pia amwepushe na mabaya yote. Yaani kadri siku zinavyosogea, Mwenyezi Mungu aendelee kumuonyesha njia nyingine, aendelee kuwa mtu mkubwa sana, ili kesho na kesho kutwa kuna watu nyuma inatakiwa wasaidie wengi sana. Kwa watu kama wale ambao wana moyo mzuri sana, inatakiwa kuna watu nyuma ambao watabidi wafanye kupitia mgongo wake, yani hiyo daraja kama kuvuka kule. Kwa mimi namtakia maisha mengi na mema sana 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 sana. Ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu pia, lakini kwenye industry hii, lakini pia na katika vitu vingine vyote. Sifanyi kwa sababu ananipa kazi, hapana, lakini mtu anaweza kukupa kazi lakini akakuchukulia it's local na vitu kama hivyo na vitu, lakini huyu anakupa kazi na anaheshimu kile kitu anachokifanya. Hakuna kitu kama mimi nije ni appreciate kile ambacho kuna tukifanya, unakuwa na hata kama unakosea unakuwa unajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi toka nimekutana naye, hatushauriani vitu vingi, toka nimekutana naye nimemwona ni mtu ambaye Mungu amweke sana. Lakini pia speaking of issue ya Serengeti TV, ninaomba iwe kubwa. Na hata leo tulipokuwa tunapiga PA niliwaambia show yote itakuwa live kupitia Serengeti TV, watu watazame, wa subscribe, wa like na kushare. Lakini pia natamani iwe kubwa zaidi hapa ilipo, kama vile ambavyo waanzilishi wanavyotamani, umeelewa? Mimi leo nipo Sachita, kesho naweza kukuta niko Serengeti TV, kesho kuta niko radio nyingine. Sisi ni watu ambao ni wafanyabiashara. Biashara ikinoga huku unaweza ukaondoka fanya hivi ukaondoka. Sijasema naondoka, lakini inaweza ikanoga ukaondoka fanye na vitu kama. Kwa hiyo mimi nawaombea Serengeti TV wapo, na nasikia pia hata radio inakuja pia. Naombea sana Mwenyezi Mungu awabariki, awaepushe na vitu vingi na vikwazo ambavyo vinatokea. Kwa hiyo mimi nawatakia baraka tele sana sana sana, yani bila kinyongo. Mimi niwashukuru sana.
Naam, huyu alikuwa ni King David kutokea Sachita FM hapa Tarime Mara. Ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana. Mimi na appreciate sana kazi yake. Lakini kaongea yake kuhusiana na show ambayo itakafanyika. Ameahidi mazuri kwamba tutashuhudia show ambavyo itakavyokuwa bomba kutokana na kazi ambayo ameifanya kuhamasisha watu na kuweza kufanya kazi ambayo pengine kajitolea au kaajiriwa, lakini pia ametueleza kwamba yeye na Idman Brand na Serengeti TV pia wako salama na wako wanafanya kazi kwa kushirikiana. Mimi naitwa Risasi Mohamed, lakini kwambie tu kwamba show ndo kwanza inaanza. Tunaanza na Tarime, tunafuatia Nyamongo, tunafuatia Musoma, lakini pia siku ya tarehe 10 baada ya hapa tutarudi kule Serengeti kwa ajili ya kufanya birthday party ya DVoice Gin London Boy kutokea Idman Brand. Na nadhani tutakuwa pamoja na tutaonyesha matokeo yote live, show yote itakuwa live kupitia Serengeti TV, na baada ya hapo kila mkoa, kila sehemu ambayo tutakuwa tunaenda, kila kata, kila sehemu ambayo tutakuwa tunaenda kwa ajili ya show, tutaweza kuhakikisha kwamba show yako hiyo unaweza kuipata live hata kama ukiwa mbali na hapa. Endelea kuburudika na Idman Brand na Serengeti TV. Hii ni show ambayo inaweza kupa burudani wewe popote pale ulipo, hata kama uko nje ya nchi, nje ya dunia na ulimwenguni pia. Cha kufanya subscribe, like, share, lakini pia usiache kufollow account ya Idman Brand pale Instagram, lakini pia Instagram pia follow account ya Serengeti TV. Asante sana, endelea kuburudika na Idman Brand.
TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.